Maagizo na serikali ufanye nini?
Ni taswira kamili ya Wakenya huko Kilifi ambao wanapuuza maagizo ya serikali ya kitaifa na kaunti kujitenga na umati, au kwa wanabodaboda hapa Kilifi kutobeba abiria ili kuepuka maradhi ya homa hiyo. Polisi hatimaye walilazimika kuwatawanya wanabodaboda hao. Suala la nidhamu limekuwa kero kubwa kwa serikali na kumuudhi waziri wa afya Mutahi Kagwe.
If we tell people to do things and they don't do them, if we tell you that a matatu should have 8 people and then you do it when you are being watched by the police, and then when you leave the police, you go and start doing it, you go back to normal. It is unfathomable. It is difficult to understand what you are trying to do. Are you trying to kill yourself, or are you trying to kill the people that you are carrying in your matatu?
Kibarua cha kuwalinda Wakenya wasiojali pia kilishuhudiwa huko Migori, karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo Wachina watano na dereva mmoja wa teksi walilazimishwa kujitenga na serikali ya kaunti baada ya kuwasili nchini siku ya Jumapili.
We said that we are going to ask them to remain in that hotel for the next 14 days and of course at their cost. So as we speak, they are in that hotel, and the agreement was that they remain there for the next 14 days just to be sure.
Utovu wa nidhamu pia ulishuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo familia mbili zilizosafiri kutoka Japan na Marekani wiki iliyopita zilipigwa faini ya kujitenga na gavana Jackson Mandago.
Tumeweza kuweka watu familia mbili, couple moja na couple lingine na mtoto mdogo. Sasa tuko na watu watano hapo kama lelo wenye tumewaeka on forced quarantine.
But we have a few chiefs and a few OCPDs here and there who are not fully supporting the effort. Wewe ukisikia mahali OCPD ameambiwa kuna mtu alitoka mahali fulani amekataa kwenda quarantine, badala ya kutusaidia na kuita public health na kwenda kuenforce, anaanza kusema hiyo sio kazi yangu. These are irresponsible citizens and public servants who should not be in anybody's payroll.
Huko Embu, kasisi mmoja ametangamana na wakazi kwa wiki moja sasa tangu alipowasili kutoka Italia na kuzua hamaki ya askofu wa kanisa Katoliki aliyemtaka Kasisi Bosco Kirua kujitenga kwa lazima.
We have to quarantine you whether you want it or not. If we leave this to the ministry to enforce this, then we are expecting too much.
Kulingana na Waziri Kagwe, kaunti nne zikiwa ni Kilifi, Mombasa, Nairobi na Kwale ndiyo hatari zaidi kuambukizwa virusi vya homa ya korona. Apol Kamau, K24 saa 1.